Wote wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa FYP Marketing, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi kwa kutuunga mkono mpaka sasa tupo subscribers ya 400. Tunashukuru kwa kutuunga mkono. Katika video leo nataka nikuelekeze na kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza kupata members wengi kwenye group lako la WhatsApp bila kutumia nguvu nyingi. Jinsi ya kupata members wengi kwa wale ambao wanahitaji kupata members wengi kwenye group la WhatsApp, njia ninaweza nikakuonyesha au kukupa tu mbinu ambayo unaweza kuitumia na ikaweza kusaidia, na na uhakika mbinu hizi zitaweza kusaidia kwa uhakika kabisa. Usisahau kusubscribe ili kuwa karibu na kuwa mwanafamilia ya FYP Marketing na kupata video mpya pale tunapoachia kwenye YouTube channel yetu hii. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, kama unataka kuunda na group lako, inabidi kama tunavyojua uingie kwenye WhatsApp. Nitaenda kuelekeza hatua moja baada ya nyingine. Utafungua WhatsApp yako kwa wale ambao utataka to create a group. Okay. Kwanza kuna mambo naweka sawa. Tunataka to create group na kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza kupata members wengi. So hii ndio WhatsApp yako, na utafungua upande wa juu huu hapa ambao una vidoti vitatu kwa wale ambao wanataka ku create group, na kisha no sorry, na kisha utabonyeza kuna neno limeandikwa new group, utabonyeza na kisha itakupeleka kwenye sehemu ambayo itahitajika uweke members wa group, angalau hata members mmoja ili uanze group. Baada ya kuchagua members yote ule japo mmoja au mmoja na kuendelea, utabonyeza kwenye hii sehemu hii hapa. Sasa tunakwenda kwenye point hapa, tuachia kwanza hapa. So tunakwenda kurudi, tunaacha kwanza group hapo kwa sababu kuna mambo nataka nikuelekeze. Mada ambazo tumeorodhesha hapa. Kuna mada ambazo tumeorodhesha, na mada ya kwanza kabisa utaangalia kabla ku create group. Group litakuwa linahusu nini? Group lako ambalo utaliunda la WhatsApp litakuwa linahusu kitu gani haswa haswa? Michezo, mfano mpira, kuzungumzia mambo ya mpira, ushabiki, sijui mambo ya Simba na Yanga, sijui Azam, ni wewe mwenyewe utakaochagua idea nyingi. Jina la group lako, jina. Umeshapata idea, group langu litakuwa linahusu kitu gani. Sasa inabidi utafute jina ambalo litakuwa linaendana na mada ambayo group lako itakuwa linafanyia kazi. So baada ya kupata idea, tunakwenda kutizama majina. Jina mfano umepata, tizama, niandike jina la group, mfano Bongo Sport. Hivyo Bongo Sport. Logo ya group, picha ambayo utaiweka kwenye group. Kwa hiyo cha pili, baada ya kuweka jina, unatafuta picha ambayo utaiweka kwenye group lako. So utatizama picha ambayo pia inaendana na idea ile ile ya group lako, ili mambo yawe sawa. Idea ya group ifanane na jina la group, na jina la group na picha ambayo itakuwepo viwe vinaendana. So baada ya kupata logo, nimeshaweka hapa, kama unaweza kuona logo ipo maeneo hapa, nimeshaweka logo ya au picha yenyewe ambayo itakuwa inaitambulisha group lenyewe. So baada ya kuweka hivyo, tena kurudi pia kwenye mada zetu tuelewe inayofuata ni ipi, mambo ya kuzingatia. Inayofuata hapa ni kwamba inasema jinsi ya kuvutia members. Jinsi ya kuvutia members au kitu ambacho unaweza ukafanya kuipigia group lako promo ili uweze kupata members wengi. Unafanyaje sasa? Baada ya kuhakikisha umeshatengeneza group lako la WhatsApp, umeshapata mada, umeweka logo na kutengeneza kabisa moja kwa moja, inabidi sasa ufanye mpango mzima, utizame jinsi gani ambao unaweza kuvutia members. Na jinsi ya kuvutia ni kueleza group lako kifupi. Let's say group ambalo tumesema ni la mpira, unaweza ukaanza kwanza ukatafuta vi description kidogo ukaandika, ili kwamba hapa nimeshatengeneza description fulani ambayo naweza nikaitumia hapo baadaye. Nimeandika kwamba Bongo Sport ni group la WhatsApp linalohusu masuala mazima ya soka au mpira wa hapa Afrika na duniani kote. Jiunge ili ukutane na mashabiki wenzako pamoja na watani wako. So hapa tayari mtu akiweza kusoma hii itaweza kumpa shauku ya kujiunga kwenye group. Anasema kumbe hapa tutaweza kukutana na shabiki wenzangu, tutaweza kukutana na watani wangu. So tena kwenye group kirahisi, ndio point yetu ya nne. So tukishafika hapo tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo baada ya kutengeneza group letu, ngoja kwanza tumalizie ku create group. Tuna group yetu imeshakuwa tayari.
Kitu kinachofuata ni kutafuta link ya group. Tunakwenda kuchukua kwanza link ya group. Baada ya kutafuta na kuchukua, utaenda kutoka. Sasa kinachofuata ni uingie Facebook. Kama ambavyo tunajua Facebook ni mtandao ambao umekuwa ukitumiwa na watu wengi. Watu wengi wapo kule. Kwa hiyo tumeshajua group letu linahusiana na mambo ya mpira. Kwa hiyo tunakwenda kuingia kwenye Facebook nikuonyeshe jinsi gani ambavyo unaweza kupata members wengi kupitia Facebook. Ni mambo. Kwa hiyo baada ya kufika kwenye Facebook yako inabidi sasa utafute magrupu ambayo ni ya soka, kama vile unaweza kutafuta mfano group la Yanga group. Hapa nakupa mfano tu, ukasearch Yanga group utaweza kupata magrupu yote ya Yanga. Baada hapo utachukua ile description ambayo tumeandika ni kufundisha pale, unaweka afu na link ya group una paste, unakuwa una paste kwenye, unakuwa una post kwenye hizi group, na moja kwa moja watu wataweza kuvutia. Kama unaona au ndo magroup. Ili group la kwanza na members kama 121,000 hivi. Kwa hiyo ukiposti hapa ni uhakika kupata members wengi. Group la pili lina members 100,000 na sijui na watu 100 hivi. Kwa hiyo hapo pia ni uhakika. La tatu hapa na watu kama 94,000 hivi. Kwa hiyo kupata members hapa ni uhakika. Kwa hiyo ndio njia ambayo utaweza kuitumia kupata members kwenye group zako za WhatsApp kiurahisi. Tafuta idea, na sio tu ya soka, hata kwenye mambo ya mahusiano, tengeneza group la mahusiano. Fanya hivyo tu ili uweze kupata members wengi na uweze kujaza magrupu na watu waweze kujaa. Kila siku utakuwa unaona magrupu yako ambayo unatengeneza na kuwa na members wengi.